Ehe, vipi shoga yangu, kumeendaje huko? Naona kama uko sawa hivi au amekuzingua huko? Mapozi nilokupa umezingatia lakini? Naomba pipi moja basi. Ehe, ndo zote. Aya, asante.
Ah, mm, mm. Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, mi mwenzako naugua, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah, mm.
We mwanaume, sio unanipeleka hata sehemu nzuri nzuri, mbona kila siku unanileta tu huku machakani, mwisho ning'atwe na nyoka bure.
Yaani bibie, kitu ambacho usichokijua wewe ni kwamba hii sehemu ni expensive kuliko hizo sehemu ambazo unazisema wewe ni nzuri, sijui kwenye mahoteli, sijui ni wapi. Hapana, kwa kweli hapa kuna uzuri wake wa kipekee eh? Kwa mfano umeona hapa tupo karibu na nature eh? Kuna ndege walukao angani eh? Kuna mifugo wanyama hao wapo, tunapata hewa safi eh? Kuna maji yatiririkayo. Yaani tupo sehemu ambayo ina utulivu wa hali ya juu tofauti na hayo maeneo ambayo unayazungumza wewe bibie. Eh? Tunaenda kwenye mahoteli tunakuwa na purukushani heka heka za watu, kutwa mnakuja mnaulizwa, hey, mnakula nini? Mnakunywa nini? Vinywaji vimeisha tuwaongeze. Lakini hapa bibie, sehemu tulivu. Tunafanya mazungumzo yetu vizuri kabisa, tunasindikizwa na milio ya wanyama tu pamoja na ndege. Chui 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 chui. Au wanyama kama wale pale me me. Tunapata bembelezo la hali ya juu. Wewe huoni kwa sehemu ni tulivu bibie, eh? Hata nafsi pia inapata tulizo eh? Hiyo Waswahili wanaita tulizo la nafsi. Tulizo la nafsi linapatikana kwenye maeneo kama haya bibie.
Mi nakumbuka uliniambiaga kabisa utakuwa unanipeleka maeneo tofauti tofauti mazuri, lakini sasa hivi unanigeuka.
Hapana, usininukuu vibaya mpenzi. Nature na sehemu za asili zina nafasi yake, na migahawa pia pamoja na sehemu za mahoteli zina nafasi yake.
Olehwahwa utena hela.
Umesemaje hapo?
Namaanisha hivi, ni kweli kabisa hicho unachokisema mimi sikupingi.
Aha, kumbe unifundishe na mimi basi hiyo lugha ya kwenu niijue. Na hiyo ndio itakuwa faida ya kudeti na mabinti wanaotoka mataifa ya mbali, unakuwa unazijua lugha tofauti tofauti.
Yaani wewe hata usijali, mimi nitakufundisha.
Sasa ni wakati wa burudani kidogo.
Mambo
Poa, niambie.
safi, nimechukua namba yako kwa mama. Mimi Nuu.
Ah, okay. Niambie.
Poa tu. Nilikuwa nataka nikuulize, umefika salama?
Ah, Nimefika salama, asante sana.
Aya sawa.
Aya.
Basi sawa, baadaye.
Aya, poa poa.
Baby, mimi na shida ya hela kama 100,000 hivi, kuna nguo nataka nikanunue.
Ah, sawa mpenzi, ila kwa sasa hivi hapa sina mpenzi wangu, mimi nikipata nitakupa.
Mpaka lini sasa? Alafu naona siku hizi umepunguza kunijali.
Kwa nini unasema hivyo mpenzi wangu?
Hunipi mahitaji yangu kwa wakati kama zamani.
Nitajitahidi mpenzi, si unajua sasa hivi sina kazi, ndio maana sikupi mahitaji yako kwa wakati.
Kumbuka ulivyonitongoza, uliniahidi utanitunza. Mimi nahitaji matunzo bana. Nahitaji kuvaa, kupendeza.
Naelewa mpenzi, ndio maana huwa nakuzingatia.
Nizingatie basi.
Basi baadaye nitakupa, nitaangalia angalia viakiba vyangu kisha nitakupatia. Sawa mpenzi?
Poa basi, fanya kweli mamtu.
Usijali na wewe. Wewe mwanaume
Naambie la Azizi kipenzi changu.
mwenzio, nina shida ya 100,000, naomba unisaidie basi.
100,000.
Ndiyo.
Haya sawa, hakuna shida, nitakupatia.
Lini sasa?
Subiri bibi, nitaenda benki alafu nitakuletea, wala usiwaze mpenzi.
Haya sawa.
Nakupenda eh? Halo? Halo? Halo?
Halo?
Niambie.
Safi tu, upo nyumbani?
Ya, nishafika nyumbani tayari.
Ah, sawa. Kuna kitu naomba tuongee kidogo.
Kitu gani?
Hivi unajua Kidi unavyonifanyia sio vizuri kabisa.
Kwa nini?
Kwani hujui? Yaani kila tukipanga kuonana unafelisha. Umekuwa na ahadi za uongo sana. Yaani mpaka mimi unaniletea ubize kweli.
Unajua kipindi hiki na focus sana na kazi, ndio maana unaona nakuwa hivyo.
Sikia Kidi. Najua nilikukosea sana. Najua mimi ndo chanzo cha wewe kubadilika na kuwa hivyo ulivyo sasa. Ila naomba nichukue nafasi hii kukuomba msamaha kwa yote niliyokufanyia.
Sijakuelewa, yani msamaha wa nini? Mbona mimi sina tatizo?
Mi najua unaelewa. Jaribu kunifikiria kwa mara ya pili basi. Naomba unisamehe. Nadhani hata wewe mwenyewe unaona juhudi zangu jinsi ninavyopambana kurudisha ukaribu wetu. Hiyo ni ishara tosha ya kuwa mimi najuta kwa kile nilichokufanyia. Naomba unisamehe Kidi. Nimetaka sana kuonana na wewe na lengo lilikuwa nikikutana na wewe ni kuombe msamaha. Ila naona una kinyongo kikubwa sana na mimi. Yaani hata kuonana na mimi tu hutaki. Naomba unisamehe sana Kidi. Kwa dhati na kwa unyenyekevu naomba unisamehe. Nimetambua makosa yangu Kidi na nimetambua kuwa wewe ni mtu mwema sana kwangu.
Yaani sijui nianzie wapi. Ila ukweli ni kwamba mimi sina tatizo na wewe kabisa. Ila wewe ulikuwa unapambana nikae mbali na maisha yako. Ulikuwa hutaki kabisa ukaribu na mimi. Nilikuwa napambana ili niwe karibu na wewe. Ila wewe ulikuwa unapambana ili tuwe mbali mbali. Hiyo ilikuwa inaniumiza sana. Nakumbuka mara ya mwisho uliniambia wazi wazi kabisa niachane na wewe nikae mbali na maisha yako. Na mimi nikafanya hivyo. Japo ilikuwa ni ngumu, lakini nikapambana mpaka nikazoea. Nikawa busy na kazi zangu tu ili nisikufikirie. Nikawa naangalia maisha yangu mpaka nikazoea. Na nikakutoa kabisa kwenye listi ya watu wangu wa karibu. Ndio maana unaona kama nakupotezea.
Kuna muda sipokei simu zako, sijibu meseji zako kwa wakati. Ukitaka tuonane sitokei. Kwa sababu wewe sio mtu wangu wa karibu tena. Hauna kipaumbele tena kwangu. Ila sikuchukii. Sina chuki kabisa na wewe. Ndio maana unaona nikipata muda napokea simu zako, ila siwezi kukupa kipaumbele tena kama mwanzo.
Mimi naelewa na nakuelewa sana unavyosema, na ndio maana naomba msamaha. Naomba unisamehe. Naomba turudishe ukaribu wetu. Yaani naomba tuwe kama zamani. Nisamehe Kidi, mbona mimi nimeshawahi kukusamehe. Naomba unisamehe. Sema chochote basi.
Nimekusamehe.
Kweli?
Ndio.
Ngoja nakupigia. Vipi mzee, mbona unalia? Kwema?
Hata sio kwema binti yangu.
Kuna nini bwana?
Kazi ya Mungu haina makosa mamangu.
Kazi ya Mungu haina makosa, unamaanisha nini?
Yule mgonjwa nilokuambia mpaka nikaja ukanisaidia hela ya matibabu amefariki leo mchana.
Pole sana mzee wangu. Ai, pole sana.
Ndio hivyo mamangu, kazi ya Mungu haina makosa.
Kwa hiyo mazishi ni wapi au mnasafirisha?
Tunasafirisha, tunapeleka Kenya.
Poleni sana mzee wangu. Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu.
Asante mama. Sasa mama, mimi nilikuwa nina shida. Naomba unisaidie shilingi 100,000 tu ili nisaidie katika huu msiba, masuala ya nauli na vitu vidogo vya hapa na pale. Si unajua tena mambo ya msiba yalivyo. Halafu mimi na wewe tutakuja kukatana kwenye kodi.
Mzee wangu, hata mimi siko fresh. Si unajua nimetoka kukupa 100,000 juzi hapo ulipokuwa na mgonjwa. Ila kwa kuwa ni swala la msiba na ni muhimu, basi nitakupatia akiba yangu.
Asante sana mama yangu, asante sana. Mungu akubariki na akuzidishie pale ulipopunguza. Yaani mimi tangu nijenge hii nyumba sijawahi kupata mpangaji mwenye roho nzuri kama wewe.
Aya, usijali, ngoja nikupe.
Haya mama. Asante sana mamangu kwa wema wako. Yaani hapa tayari umeshanisaidia nauli ya kunifikisha msibani Kenya.
Usijali mzee wangu, tuko pamoja na poleni sana wote wanafamilia.
Haya, asante sana mama. Basi wacha mimi niende.
Aya, sawa mzee wangu. Halo?
Vipi, mbona umekata simu? Kulikuwa na nini?
Huyu mzee mwenye nyumba yangu alikuwa analia, amefiwa na ndugu yake.
Ah, da, pole yake kwa kweli. Na vipi, ameacha umbea?
Hajaacha, ila sasa hivi kapunguza.
Ah, sawa, niambie.
Nimefurahi sana umenisamehe. Yaani nilikuwa naumia sana.
Usijali, sasa hivi tuko good.
Ah, Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, mi mwenzako naugua, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah, mm, mm, ah, mm, mm. Nimeshindwa kuzifi.
Ewe mpenzi wangu, ewe mpenzi wangu, nimekuja, nipo nje, njoo unione. Sharobaro wako, nipo nje, njoo unione. Nimekuletea zawadi ile uliyoitaka. Naomba toka nje mpenzi, nataka kukupa. Nimekuletea hela, nimekuja na sasampa. Naomba toka nje, njoo uone navyopiga gita. Ukitaka chochote mimi nakupa, hata ukitaka figo yangu mimi nakupa, hata ukitaka hati ya nyumba mimi nitakupatia, hata ukitaka magari mimi nitakununulia, hata ukitaka miguu yangu mimi nitakukatia. Sharobaro wako nipo nje, njoo unione. Sharobaro wako nipo nje, njoo unione.
Ila wewe mwanaume una mambo mengi. Kumbe mpaka mambo ya magita unayajua. Na unajua kuimba vizuri hivyo.
Yaani bibie, kama nilivyokuambia, hapa kwangu ndo kisiwa cha burudani. Yaani hapa burudani utazikimbia mwenyewe, maana ni nyingi sana.
Aisee. Kila siku unakuja na jambo jipya. Yaani wewe mwanaume wewe.
Na hivyo ndivyo mapenzi yanavyotaka. Mapenzi yanahitaji ubunifu na kujiongeza. Watu wengi huwa wanafeli hapo, wanakosa ubunifu, na ndio maana mapenzi yao yanawahi kuchuja na wanachokana mapema mno. Sasa mimi sitaki kufikia huko, na ndio maana kila siku najaribu kuwa creativity katika mapenzi yangu ili penzi lisipoe na lisipoteze vibe.
Haya bana. Vipi sasa umeniletea hiyo hela au?
Na hiko ndicho kilichonileta hapa bibie. Si unajua tena mimi niko vizuri kuhakikisha unapata kile unachokitaka tena kwa wakati. Mimi nipo kwa ajili yako bibie, tena sipendi ukwame wala ufeli katika jambo lolote linalohusiana na kipato wala mahitaji yako binafsi. Uhitaji nini wewe kutoka kwangu mimi nishindwe kukupatia? Labda roho yangu tu, manake tena ukishaitoa roho yangu utabaki duniani, utaenda kuvinjari maisha na vijana wa milegezo. Roho yangu tu siwezi kukupatia. Lakini vitu vingine, hata kama umesikiliza hizi lyrics ambazo nimechalaza hapa, nilisema kwamba hata ukitaka figo yangu bibie nakupa, ukitaka moyo wangu mimi nakupa, ukitaka kunivunja au kunikata miguu tena niwe kiwete, nivunje tu bibie, lakini ili mradi niendelee kuwa wako katika maisha yako. Nimekuletea mahitaji yako kipenzi changu. Sipendi ukwame, sipendi ughafilike.
Una maneno baba. Hebu nipe hiyo hela sasa. Asante sana mwanaume.
Ah, usijali kabisa bibie.
Haya basi mimi naenda.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza bibie. Mbona unaondoka hivyo haraka haraka?
Si tayari umeshanipa hela. Mimi narudi ndani nina kazi.
Sawa, lakini mimi nilikuwa nina ombi moja bibie.
Niambie.
Nilikuwa nataka siku ya leo tuitumie mimi na wewe nyumbani kwangu, tutizame movie za Kihindi, tamthilia za Kikorea, nikupigie gita, nikuimbie nyimbo nzuri mpaka upitiwe na usingizi, tulale. Twende magetoni kwangu Akena. Twende nyumbani mpenzi.
Sawa basi mimi nitakuja lakini sio leo.
Kwa nini isiwe leo?
Mi leo nina kazi nyingi, nitakupigia simu nikwambie lini nitakuja. Bye.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, mi mwenzako naugua, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wakunitibia.